Tuanzie wapi?
Kwa hizo viatu zako za Illuminati.
Viatu gani? Oh! Umefanya
Malikopo, inaitwa malikopo kwa Waluhya.
Ati inaitwa Malikopo.
Malikopo. Mm.
Hizo viatu.
Mm.
So what's malikopo?
Si viatu yenye haina shape.
Okay.
Yes.
Aya, ngoja nikutolee.
Yaani
Ati hizo viatu zangu zina mali nishatoka. Wewe.
eh?
Ati hizo viatu zina malikopo.
Sina kama gumboot. Ni ile tu yako hiyo ni malikopo.
Inakaa
Ulitoa wapi?
pale zile si za Gikomba, ila huwezi pata Gikomba.
So ungenunua tu Gikomba yawa. Why spending hiyo pesa yote na wewe tembelea?
Nani anasema siwezi tembelea?
So ungekuja nayo side.
Kwa navaa ile na suti. Ile ni ya kuwa luku.
Ungevaa na sweatpant ama don't touch.
So nikuja hapa nifanye show na sweatpant kwani
Hiyo viatu ni mzuri ikipata BN. Unajua BN ndiye anavaanga vitu kama hizo.
na ile si ya BN.
Inafaa BN.
Na.
Ukatoa
Ile na BN, ile luku na BN na
tu 171K.
Ilikuwa 71K.
Ni ngapi?
$950.
Yeka around hapo. Ama 200K. Hiyo tungenunua Probox tuende hata Jaba, Meru. Nifungue biashara hapo Koinange Street. Sasa tungekuwa millionaire, unaweka kwa mguu.
Okay. So what happens is this in life.
Yes. Yeah.
Sometimes when you work so hard, you reward yourself.
Yes.
Once in a while. Unajipiga mwili pole.
Sasa hiyo kiatu ndio ukaona ujipigie.
It doesn't have to make sense to other people, provided it makes sense to you.
But kiatu ilikuwa imenona kukuliko. Yaani ukisimama hapo juu ni kiatu peke yake ilikuwa inaonekana. Haikuendana na wewe. Hiyo kiatu ingepewa kastuli ingebeba na mwili.
But that is the plan of that shoe. Balenciaga ski boots. Hiyo ni Balenciaga.
Aha.
Original.
Yes. Nani alikuwa advice by the way?
Hey, inafaa ikuwe hivyo.
Who is your advisor? Akakwambia enda tuchukua Balenciaga, kiatu inakaa ndoo.
Anaitwa T Designer.
PDD ama umesema T designer wewe jaribu, jaribu business, wachana na hiyo design. Alikupoteza.
Ah, ile luku ilikuwa ni safi.
Wapi? Luku ilikuwa safi kuanzia kwa kinyasa kwenda juu. Na umerealize ukivaa kinyasa unakuwa handsome. Unaona vile sasa unakaa kaze, kumbe umeficha handsome, vanga kinyasa. Mwenye unashonea Obinna baby suti tafadhali, anza kuuza short.
Suti za vinyasa.
Na hiyo inaitwaje? Vest.
Half hiyo ni wewe unataka tu kuona manude zangu.
Vanga hivyo.
Unachungulia kwa hiyo, waje nini you want to see my thighs.
Vanga hivyo.
Na kuona sana.
Wewe unakaanga vizuri.
Okay.
Sijui mwenye alikuintroduce kwa koti, alikuwa anataka ukuwe pasta ama uliitwa ukuwe pasta.
But si mimi nilikuwanga pastor.
Na uko kwa umbea.
My whole childhood by that I was wearing suits. Yeah, nilikuwa door to door.
Pasta mgani wa deliverance ama?
Jehovah Witness. Door to door nilikuwa nafungua.
Oh. Nataka tupige content ya Jehovah Witness. Jueni wa Jehovah Witness unitembelee kwa ploti. Yes, lazima tufanye sasa wewe ni wa Jehovah Witness really sasa challenge.
Nilikuwa.
Bado huko.
Mimi si. No, nilitengwa. When I got my firstborn child. You know you're not supposed to have sex before marriage. So when I got my firstborn child and I was not married, yeah.
Huh?
Sikia ati, ah?
Nikuulize.
You didn't know? Now let me school you.
Nikuulize.
So you've been having sex before marriage, eh?
No. Me I'm still young.
But you've been having sex before marriage.
Lakini hata tuseme tu kweli, sex before marriage ni dhambi.
Yeah.
Lakini mkizaa between mtoto anakuwa baraka. How?
No. Hiyo ni dhambi ndo mulifanya. The child is innocent. But nyinyi wawili mmefanya dhambi, so you two have to bear the consequences.
Alafu mkazaa baraka. Sasa una sex before marriage si dhambi. Na inakuanga ma attachment, ujue kwanza mbegu before. Unajua unaweza fanya harusi uingie kwa ndoa na maybe uko infertile. Sasa majaribu, majaribu. Hata kazi watu wanapiganga attachment before.
But no, but even being infertile is not your mistake.
Yes. Sasa lazima tujaribu.
It's God is the one who created that. So usema ati ukiingia labda mnaweza adopt watoto. Wewe sema tu unataka kujaribu.
Lazima tu sikujaribu.
Wewe unataka kushika mimba wewe. Wewe ni mimba unataka.
Hapana, I'm still children.
Mumemuona ama ni mimi nimemuona tu? Sasa nikuulize, sasa ukishika mimba utaanzia wapi?
Yes. Taanzia kwako. Ama kuna place ingine.
Simaanishi hivyo.
Yes.
Nasema like where do we begin?
How?
Like what happens next?
Nikishashika mimba, nazaa, wewe unatafuta jina ya mtoto. Lakini si sahi. Ngali na 3 years hivi ninaona kidogo. Sahi maybe nimbebe kwa maombi surely.
Tayari mimi niko na watoto wa 10.
10. Mtoto yangu ndiye atafunga chapter.
Takuwa na football team.
In fact mpaka fans. But lazima tukuwe na cheering squad. Tunaweza, unajua wangu na wako atakuwa more active. Lakini tunaweza zaa bubu, tunaweza chunga juu atakosa kuongea.